Dereck Okova aliibuka mshindi wa jumla kwenye mashindano ya gofu yaliyoandaliwa na hospitali ya Nairobi baada ya kunyakua jumla alama 48. William Mugwima wa klabu cha gofu cha Sigona aliibuka mshindi wa kitengo cha wanaume kwa alama 44 huku Duncan Kavoito akichukua nafasi ya pili. Kale Maleli alitawazwa mshindi upande wa wanawake baada ya kunyakulia jumla ya alama 40 na Ivy Kate akachukua nafasi ya pili kwa alama 30. Mary Mbataru alishinda kitengo cha mashimo ya kwanza 9 kwa alama 24 na Iraj Shah akawa wa pili kwa alama 23. Mashindano haya yaliandaliwa na hospitali ya Nairobi pamoja na washirika wake ili kuchangisha fedha za kuwasaidia watoto wenye umri mdogo walio na shida ya moyo.
To introduce medical tourism in Kenya, our target is by 2025 September, we are going to have 12 operating theaters within the campus.
I feel that the government needs to do a little more. So far, we've seen private institutions like NCBA Bank that has been supporting junior tournament. We've seen the US kids. We've also seen quite a number of other philanthropic institutions that have been supporting the juniors. But I feel that the government has a lot to do.